Mwanantala Update.
Mama, ai mama, ai mama, ai mama.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli amewapongeza wagombea wa ubunge waliochukua fomu kwa kupitia Chama cha Mapinduzi na kuhakikishia wananchi hakuna upendeleo uliofanyika kupitisha majina ya wagombea hao.
Napenda kuwapongeza sana wagombea wote wa chama chetu cha Mapinduzi waliojitokeza kugombea nafasi mbalimbali. Walijitokeza wanachama wengi sana, na hii inatokana kwamba chama hiki wanakipenda. Kwa upande wa wana CCM, wana CCM 10,367 walichukua fomu katika nafasi ya ubunge wa jimbo na viti maalum 10,367. Wana CCM waliojitokeza kuwania nafasi ya ubunge katika baraza la uwakilishi walikuwa 786, na jumla ya wana CCM waliojitokeza kuwania nafasi za udiwani katika kata, wodi na viti maalum walikuwa 33,094. Kwa hiyo mtaona kwamba waliojitokeza kwa ajili ya kuwania nafasi mbalimbali kwenye Chama cha Mapinduzi walifika 43,461. CCM oye! CCM oye! Haya ni mafanikio makubwa sana kwa chama chetu. Walioomba vijana ni wengi tu sana, waliomba wafanyakazi, waliomba wakulima, waliomba wafugaji, waliomba wavuvi, waliomba wakina mama, wakina baba, wasomi, walemavu, viongozi wa NGOs, wote wameomba CCM, na hii inadhihirisha CCM ni chama kinachopendwa sana sana. Hakuna chama kingine ambacho wamejitokeza watu zaidi ya 43,000 kuomba nafasi mbalimbali, na inawezekana tumevunja rekodi hata katika Afrika kwamba CCM ni chama kinachopendwa, na hawa wote waliomba kwa sababu walijua wanaomba kwenye chama kinachoheshimika, chama kinachopendwa, chama kikubwa na chama chenye mtandao mzuri katika kuwapatia ushindi mkubwa. CCM oye! Napenda niwahakikishie kuwa uchambuzi ulikuwa wa kina kweli kweli. Tulitumia taarifa nyingi ambazo tulizipata kutoka vyanzo mbalimbali. Na mimi nataka kuwathibitishia wajumbe, nimesoma majina yote 10,367. Na ndiyo maana uchambuzi wa kila mmoja wa kina tunao hapa, na mabegi mengine yako huku nyuma. Hebu yainue hayo mabegi mengine. Haya hapa pamoja na mengine, lingine liko pale, kwa yule atakayetaka ufafanuzi wa mtu yoyote ambaye anataka apewe ufafanuzi wa kina. Lakini Central Committee tulikaa na kujadili vizuri sana, na ndio maana tumetumia siku mbili ili kurahisisha kazi ambayo ninyi mtaifanya leo. Na tulifanya hivyo kwa sababu kwanza hatutakuwa tumempendelea mtu au kumnyima mtu haki yake, kwa sababu kila mmoja ana haki yake. Lakini pia ilitulazimu kutumia taarifa nyingi na kuwajadili wagombea kwa muda mrefu ili watakaopitishwa wawe watu wenye uwezo wa kuipeperusha vyema bendera ya chama chetu na hatimaye kukipatia ushindi mkubwa watakaoweza chama chetu kuendelea kuongoza nchi yetu. Lakini tatu, Ilitubidi tufanye uchambuzi wa kina kwa sababu unyeti wa nafasi wanazogombea. Kama vyote mnavyojua, nafasi ya ubunge na uwakilishi ni nyeti na muhimu sana. Wabunge na wawakilishi ndio wasemaji wa wananchi, pia wana jukumu la kusimamia serikali. Hivyo basi, ilikuwa ni lazima tujiridhishe kuwa tutakapowapitisha watakuwa na uwezo wa kutimiza majukumu hayo. Lakini zaidi ya hapo, kama mnavyofahamu, miongoni mwa wabunge na wawakilishi ndimo atakapopatikana waziri mkuu. Kamati ya usalama na maadili pamoja na kamati kuu ya halmashauri kuu zimejitahidi kuchambua na kupata wagombea wenye sifa zinazohitajika, ikiwemo kupata wagombea wenye uwezo wa kuongoza, wazalendo, wenye kujitoa kwenye chama, wanaofahamu mahitaji ya wananchi, wenye utayari wa kuwatumikia wananchi na Watanzania wote, na pia wenye kukubalika kwa wananchi. Kama mnavyofahamu, baada ya kufanyika kwa zoezi la kura za maoni pamoja na uchambuzi uliofanyika kwenye ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi ya jimbo hadi kamati kuu, Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM ndiyo imepewa jukumu la mwisho la kufanya uteuzi wa wagombea ubunge na uwakilishi. Na hii ni kwa mujibu wa kifungu namba 102 ibara ndogo ya 12G ya Katiba ya CCM ya mwaka 1977 na toleo la mwaka 2017. Hivyo basi, muda mfupi ujao kamati kuu itawasilisha majina ya wagombea inayowapendekeza ili ninyi ndugu wajumbe wa halmashauri mfanye maamuzi ya mwisho.
Hii ni Mwanantala Update. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Rahel Nyabali.
Mwanantala Update.